Mapokeo ya mashabiki kwenye ukurasa wa Fei Toto mara baada ya kuwaomba mashabiki wamchangie fedha ili aweze kwenda mahakama ya juu ya michezo yaani CAS. Edo Kumwembe mchambuzi wa soka yeye alianza kwa emoji ya kucheka. Mkali wenu anasema nimemtumia milioni 7 hapo ni cheki ndugu yangu. Yanga Group wao anasema oh, wajinga ndio wali wao. George anasema hatimaye kiongozi wa ile pesa tuma katika namba hii amepatikana. Sophie anasema hela ya kuendeshea kesi haiombwi. Sixton anasema da, mi ngoja nilale kidogo niamke mwakani. Medi anasema mama yako akuchangie. Santana anamwambia mwanetu umekutana na mfupa kwenye rosti ya maini. Hizi ni baadhi ya komenti katika ukurasa wa Fei Toto mara baada ya kuwaomba mashabiki wamchangie ili aweze kwenda CAS kupata haki yake ya kuvunja mkataba katika klabu ya Yanga. Fei Toto awali akiomba Watanzania wamchangie ameandika hivi: ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja na kwa dhati nimeitumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa, sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambaye amekuwa kimya na woga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipa gharama za kufungua jarada za kesi ya CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu ya taifa Tanzania na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatuma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi hiyo bure. Hii ni nukuu ya Fei Toto akiwaomba mashabiki, wadau wa soka waweze kumchangia ili aweze kwenda kwenye mahakama ya juu ya michezo yaani CAS. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.